Unasikiliza Double FM Radio.
Kwenye line ya simu, halo.
Ndio nakupata vizuri.
Unazungumza na mtangazaji wa Double FM Radio na hii ni Double FM Radio, redio ya waimbaji nchini Tanzania.
Ndio, nimekupata kabisa.
Katika kipindi chetu hapa cha ambacho tunakiendesha hapa kwenye Double FM Radio leo tunaona kabisa wimbo wako umeshika namba 1 hapa, unajulikana kwa jina la E Baba.
Ndio.
Kuna maswali tofauti tofauti ambayo yameulizwa na watu leo tofauti tofauti na wasikilizaji wetu wa Double FM Radio kupitia interview. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba uyajibu direct moja kwa moja, maana sasa hivi wanakusikiliza live on live kabisa.
Sawa sawa. Ni maswali gani ambayo walitaka niyajibu?
Kuna swali la kwanza wanasema kwamba ulianza huduma yako ya uimbaji lini?
Huduma ya uimbaji nilianza 2015.
Na mwingine anasema hapa kwamba umeoa?
Nimeoa, Mungu amenisaidia na watoto watatu kwa sasa.
Amina. Na mwingine anasema hapa kwamba ni changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye huduma yako ya uimbaji wa nyimbo, kwenye uimbaji wa nyimbo za Injili?
Changamoto tunazokutana nazo ni haswa upande wa usafiri pamoja na location, lakini pia huduma zetu tunapokuwa nje ya nchi, mazingira yetu ya Tanzania na ya nje yanakuwa ni tofauti. Kuna kazi ngumu sana kwenye kazi hizi za Injili ambazo tunazifanya kumtumikia Mungu, kwa sababu tu Roho Mtakatifu anatuongoza, na ndio maana tunaendelea kutangaza Injili, tunaendelea kutangaza kazi ya Mungu. Hatukati tamaa.
Amina, amina, amina. Na mwingine pia anasema hapa kwamba je, anauliza swali kwamba anakuuliza wewe kama Ombeni Urasa. Anasema kwamba ni halali kupewa posho?
Kupewa posho tutapelekwaje sasa bila kupewa posho? Sababu neno la Mungu linasema wazi kwamba tutapelekweje? Tutapelekeni au ili wapeleke kazi ya Mungu iende mbele. Tutaendelea kupelekwa.
Kwa hiyo unasema kwamba ni halali kupata posho kwa ajili ambayo itakuwa inakusaidia wewe, ambayo itakusaidia wewe kuendesha huduma yako ambayo huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako ya uimbaji wa nyimbo za Injili.
Kabisa lazima, kwa sababu hakuna kazi inaenda bila sadaka.
Amina. Unapatikana mkoa gani?
Napatikana mkoa wa Kilimanjaro.
Unapenda kutoa ushauri gani hasa kwa waimbaji wa nyimbo za Injili ambao bado hawajaoa?
Ushauri ambao ningependa kutoa kwa waimbaji wa nyimbo za Injili ambao bado hawajaoa. Unajua kwa sasa hivi wako katika kipindi kigumu sana katika kumpata mtu ambao ni mtu mwema. Kwa hiyo nilikuwa na washauri kwamba wasipurupuke kuoa. Kwanza cha kwanza waombe sana ili Mungu aweze kuwapatia yule mke mwema ambao wanamhitaji, lakini kumtumikia Mungu ukiwa bachelor bado inakuwa ni kazi ngumu sana kumtumikia Mungu.
Ubarikiwe sana.
Amina, mtumishi wa Mungu.
Lakini kuna swali lingine pia hapa wanasema kwamba wakitaka kuzipata nyimbo zako wanaweza wakapataje?
Nyimbo zangu mimi zinapatikana kwenye Boomplay, Apple Music, lakini pia zinapatikana kwenye YouTube channel. Ukiingia kwa jina la Ombeni Urasa unapata nyimbo zangu za video pamoja na audio.
Amina.
Kwa mfano kama huu wimbo Wewe ni Baba tayari uko niliweka mwaka jana. Na sasa hivi location tunaendelea kufanya video yake.
Amina. Na kwenye mitandao ya kijamii unapatikana kwa namna gani?
Kwenye mitandao ya kijamii napatikana kwa jina la Ombeni Urasa.
Kwenye mtandao gani na mtandao gani?
Facebook na Instagram pamoja na YouTube.
Amina. Unaweza kututajia pia namba yako ya simu ili kwa yoyote ambaye atahitaji labda uende ukatoe huduma basi atatumia namba hiyo ya simu ili uweze kuwasiliana. Tutajia namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu ni 0756 38 43 56. 0756 38 43 56.
Amina. Ubarikiwe sana Ombeni Urasa, endelea kuisikiliza Double FM Radio, ni redio ya waimbaji wa nyimbo za Injili nchini Tanzania. Endelea kuwataarifu na wengine kwamba Double FM Radio ni redio ambayo inapenda sana waimbaji, inapenda na kazi zao. Lakini hata pia ulikuwa una mapendekezo, labda ulipendelea leo tupige nyimbo yako gani na nyimbo gani kati ya nyimbo zako ambazo ulizokuwepo nazo?
Nyimbo nilizonazo ni nyingi, hata nyingine bado sijaziachia, lakini kwa hizo ambao tayari mmeshazipata basi ni vizuri kuendelea kuzipiga pia. Kuna nyimbo mpya nyingi ambazo zinakuja. Kuna hiyo Mambo Yesu ambayo tayari ipo video pamoja na audio, lakini kuna hiyo Msamaha ni Jambo la Hekima pia ipo pamoja audio pamoja na video, lakini kuna hiyo ziko nyingi kama Napenda Neno la Mungu, Nifanye Kitu Gani, zote zipo katika chaneli yangu pendwa ya YouTube.
Kwa hiyo ulikuwa unapenda kuambia kwamba watu mashabiki zako ambao wanafuatilia nyimbo zako kwenye mitandao ya kijamii, ulikuwa unataka kuahidi nini labda, maana sasa hivi wanakusikiliza live kabisa kupitia Double FM Radio?
Mimi naahidi kuja na vitu vikali. Kuna audio zinakuja ni kali, lakini kuna video pia zinakuja ni kali. Kwa hiyo kama sasa hivi tunapoongea tuko location. Ndio maana naona sasa ile mtandao ulikuwa unakatakata, lakini baadaye tumekuja kuelewana. Tupo location na director yangu Mwandete, tunafanya kazi vizuri kwa ajili ya kufanya kazi na waimbaji wengine wa mkoa wa Kilimanjaro, lakini pia kwa kazi zangu pia wajiandae kuzipokea, muda si mrefu wataziona.
Amina. Ombeni Urasa, tunakuombea sana na tunakupenda sana. Uongozi wa Double FM unakupenda sana pia, tunakuombea sana. Mungu akusaidie uweze kufanikisha. Mungu akubariki sana Ombeni Urasa. Endelea kuisikiliza Double FM Radio, redio ya waimbaji nchini Tanzania. Hata pia na wewe usisahau kuiombea Double FM Radio. Mungu akubariki sana.
Amina. Mungu awabariki pia wasikilizaji wote wa Double FM Radio.
Amina.
Amen.